Before the end of.
Haya, tuangazie ligi kuu ya soka nchini. Tuangazie viongozi wana Kenya Police FC ambao waliridhia sare ya nunge nunge dhidi ya Chingwe FC Leopards katika mechi ya ligi kuu nchini. Hii itakuwa basi sare tasa ya pili ambayo FC Leopards wanaandikisha hasa kwa msururu huu wa mechi mbili mfululizo.
Went to Tanzania, the benchmark that we did at models that we looked on when we were Real Madrid, FC Leopards and Gor Mahia. So the advantages, of course.
Like the club to transit into corporate in a way that everybody will embrace it. So we are urging our members that kindly let's meet on the 30th, and again let's meet on the 29th of June, so that we can hand over the club to an elected office, and then it will pick up everything that we have been preparing. It's unfortunate that the 90 days we have and the league is running will be difficult to do anything at the moment. But we are happy we have a comprehensive report which shared by members. I think members will be enthusiastic to see where we would like to take the club.
Secondly, I also want to thank the task force members for their dedication and commitment, and to ensure that we give the report in the 6 months which we are given. Lastly is also to thank our members. They turned out in large numbers and gave very good views to us.
Bila shaka huo ni uongozi wa FC Leopards. Kunradhi, kulikuwa na mkanganyiko wa video, lakini uongozi huo wa FC Leopards ambao unazungumzia kuhusiana na nia yao ya kugeuza klabu na kuwa kampuni. Kumbuka kwamba klabu hii imekuwa ikiendeshwa chini kama chama cha ushirika, na pakubwa hii itakuwa hasa kupigwa jeki zaidi, ikizingatiwa kwamba baadhi ya vilabu nchini ikiwemo FC Leopards vimekuwa vikisakamwa zaidi na hali mbaya ya kifedha, na iwapo basi itakuwa kampuni, basi hisa zitakuwa zinatolewa kwa wale ambao watakuwa hasa wanataka hasa kupata hisa hizo na kuwekeza pakubwa katika klabu hiyo ya FC Leopards. Jopo ambalo lilikuwa limeundwa likiwasilisha ripoti yake, na pakubwa ripoti hiyo katika kamati kuu ya kitaifa itakuwa inawekwa paruanja hasa mwisho wa mwezi huu wa Machi 2025. Tuachane na FC Leopards, tuangazie hasa ligi kuu ya soka nchini. Awali nilikuwa nimekuambia kwamba FC Leopards hao hao waliweza kuandikisha sare ya pili mfululizo katika mechi ya ligi kuu ya soka nchini. Hii ni baada ya kupiga sare ya nunge nunge dhidi ya viongozi wa ligi kuu ya soka nchini Police FC.
Fantastic save yake Levis Opio Junior. Link up yake Clinton Okinyi Kinanga. Akaachilia ameweka pembeni Baraka Baji Edage. Ametisha Baraka Baji Edage. Bado amesinzia kule Clinton Kinanga Okinyi. Baraka Baji Edage aliingia ndani, alimtesa kweli kweli. Lewis Sambi Banda akaachilia fataki ya chini kwa chini, lakini tayari alikuwa ameotea kibendera chake. Wamepoteza Musa Unjo Pele, umegonga mwamba, gonga mwamba tena, shuti lake la mbali kwa amejinyoosha Jobo Chieng, lakini ukagonga lango na kurejea dimbani. Bebeto, fantastic save yake Jobo Chieng, ana nguvu mguuni huyu, ameachilia mijeledi lakini akaokoa Jobo Chieng.
Haya, tuangazie mechi ambazo zinachezwa hii leo na ni mechi hasa kubwa ambayo itakuwa inakutanisha vijana hawa wa Kariobangi Sharks wakipiga dhidi ya mabingwa watetezi Gor Mahia. Kumbuka kwamba ni mechi ambayo kocha Sinisa Mihic atakuwa anasaka kuona kwamba anaongoza wana Gor Mahia kuweza kuandikisha ushindi ambao utawapa nafasi kubwa ya kukata pengo kati yao na viongozi hasa wale Kenya Police na wanaoshikilia nafasi ya pili Tusker FC. Ni mechi ambayo itakuwa inapigwa hii leo katika uga wa Dandora jijini Nairobi. Tuangazie kuhusiana na msimamo wa ligi kuu ya soka nchini. Kama unao basi tuone nani anashikilia nafasi ya kwanza na nani anashikilia nafasi ya pili katika ligi kuu hasa ya soka nchini. Basi tutakuwa napitia hiyo baadaye, lakini swali la siku nilikuwa nakuuliza pale mitandaoni kwamba kuna ngarambe kubwa ya klabu bingwa barani.